Good morning Tanzania, good morning people wherever you are. This is another day, another Sunday, another energy, another power. Bosi wa WCB Nasibu Abduli almaarufu kama Diamond Platnumz ameposti picha inayoonyesha nyoka anayemfuga nyumbani kwake, hali iliyozua taharuki, hali iliyozua minong'ono, maneno ya hapa na pale. Katika tangazo lake kwenye Instagram, mwanamuziki huyo alibainisha kuwa siku zote kumiliki nyoka kipenzi imekuwa sehemu ya ndoto yake. Star huyo wa Bongo Flava mwenye umri wa miaka 32 alimtambulisha nyoka huyo wa kwake kama rafiki yake mpya. Nikimnukuu Diamond anasema, siku zote nimekuwa na shauku ya kuwa na nyoka wangu kama kipenzi. Jameni, tukutaneni na rafiki yangu mpya, alitangaza siku ya Ijumaa. Diamond aliambatanisha ujumbe huo na video yake akicheza na mnyama huyo anayeteleza, huku kundi kubwa la watu wakiwa wamemzunguka. Katika video hiyo, Diamond alisikika akikiri upendo wake mkubwa kwa nyoka na kueleza furaha yake ya kumpata nyoka huyo kumfuga nyumbani. Diamond anasema, huyu mimi namfuga mnyama huyu nyumbani, mimi napenda sana nyoka. Alisikika akisema umati uliotazama kwa udadisi alipokuwa akicheza na nyoka huyo kwa usaidizi wa mwanamke mmoja alikuwa akimuonesha jinsi ya kumshika. Diamond hakuonyesha uoga wowote na badala yake alionekana kufurahia sana kumshika nyoka huyo. Mwimbaji huyo anayetambuliwa duniani kote alifichua kwamba nyoka wake huyo atatambuliwa kwa jina la Chichi. Katika hali ya kawaida, nyoka si wanyama wa kupendwa miongoni mwa watu wengi, hususan katika jamii ya Kiafrika. Wengi wa wanyama hao wana sumu inaweza kusababisha kifo au ugonjwa mbaya mara tu wanapomng'ata mtu. Baadhi ya jamii za Kiafrika huhusisha mnyama huyo na mchawi na hivyo kamwe hawataki kuwa karibu naye. Wote wanaofuga wanyama hao mara nyingi huchukuliwa kama washirikina ama wachawi ama walozi. Je, Diamond ni mshirikina? Je, Diamond ni mchawi? Je, Diamond ni mlozi? Ni kitu ambacho kimezua taharuki na kimezua minong'ono mingi hususan hapa nyumbani Tanzania kwa wale wapenzi wa burudani. Mimi Nice Sauti na Nasi, fanya kusubscribe YouTube channel yetu kwa info na habari mpya kila tunapoziweka. Usisahau kunifuata pale kwenye Instagram, natumia Nice Sauti na Nasi, fanya kubofya blue button iliyoandikwa follow, nitakufollow back, maisha yakae mnyoko zaidi.